Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
During the Sunday celebration service on the 22nd of December 2019, Man of God, Prophet Sanga, spoke the word of prophecy as he was led by the Holy Spirit. Let us listen to his words.
I was praying.
Nilikuwa naomba,
God gave me a message.
Mungu akanipa ujumbe.
To the two message.
Kulikuwa na jumbe mbili.
What I saw, I saw the presence of Congo,
Nilichokiona, niliona rais wa Kongo
the new one.
yule mpya.
God showed me
Mungu alinionyesha
he was like in journey going somewhere. Kwenye msafara anaelekea sehemu fulani. So I saw attack.
kwa nikaona shambulizi.
I saw attack.
Niliona shambulizi.
And this attack, because one msafara magari, they attack
Na hili shambulizi wakashambulia
some cars, but yeye hakuweza kushambuliwa.
baadhi ya magari.
Out of the thing to happen,
Baada ya hicho kitu kutokea,
I saw a news everywhere, but this thing, this picture I'm seeing, it will start from January the next month.
nikaona habari mbalimbali, lakini hii picha ninayoona mwezi unaokuja,
Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. This is the evil plan I'm seeing.
huu ndio mpango wa uovu ninauona.
Because of this thing will happen, ninaona akiingiza jeshi kwenye to go to fight, yani ile kama kwa waasi. So I saw this, it was going on.
Kwa nikaona ikiendelea,
And God said, every leader is my leader.
na Mungu akasema kila kiongozi ni kiongozi wangu, una kazi ya kuomba.
You have a work to pray. Praise God, hallelujah. The president of Congo.
Rais wa Kongo, mimi simjui hata jina lake,
Me, I don't know his name. But I saw the president of Congo.
lakini nilimuona rais wa Kongo,
The nation's Congo.
taifa la Kongo, kuna shambulizi.
The attack. Ni msafara ulikuwa. Waka-attack msafara wake. So baada ya hapo, the other thing, akaamuru jeshi. Because this picture I'm thinking is from January, itaanza January, this evil plan.
Kwa sababu mpango wa uovu utaanza mwezi wa kwanza.
Mpaka mwezi wa 4 to be the end. Mwezi wa 4 to be the end. Mwezi wa 4. Mwezi wa 4. I don't see ikiendelea huko, but mwezi wa 4. So if we pray, God will be faithful.
Kwa kama tutaomba, Mungu atakuwa mwaminifu,
He can cancel it.
anaweza kulifuta hilo.
Because we love the leaders.
Kwa sababu tunapenda viongozi,
We love all the presidents.
tunawapenda marais wote.
Because we know God when he call a prophet.
Kwa sababu Mungu tunajua anapomuita nabii na anapofunua kitu fulani ni kusaidia.
And when he opens something, is to help. So our work is not let us see.
Kwa kazi yetu sio kusema acha tuone.
Praise God. So now I'm telling you about the president of Congo.
Kwa sasa nakwambia kwa habari ya rais wa Kongo,
God is sending me to tell you we must pray.
Mungu amenituma nikwambie lazima tuombe.
So if you love leaders and you know Africa the one,
Na kwa hiyo kama unapenda viongozi na unajua Afrika ni kitu kimoja, omba.
pray. I saw another thing.
Nikaona kitu kingine.
It was like bomb. I saw something come like in my house.
Likuja kama bomu,
But it's in a very nice city.
lakini ilikuwa katika mji, jiji zuri sana.
And I had the name
Na nikasikia jina
Iran.
Irani.
Iran.
Irani.
I saw one of the nice city comes.
Niliona jiji moja zuri sana limekuja.
I saw,
Nikaona mlipuko.
and I saw people dying there.
Nikaona watu wanakufa kule.
I saw it. It's not going to be far.
Niliona kina haiendi kuwa mbali zaidi.
Because it's attack.
Kwa sababu ni shambulizi.
Ni katikati ya mji. In the spirit, the first TV I saw, TV ya kwanza iliyokuja appear kwenye macho yangu, it was Al Jazeera. Second, BBC. And others, one of television, it was is in the UK, but I don't know the name.
Ya pili BBC. Na zingine
It's in the UK.
television ya nyingine kule Uingereza.
It's known in the UK. It's known in the UK, but in the UK.
Inafahamika kule Uingereza.
UK. And another television in this country.
Na television nyingine hapa nchini.
And I saw some blogs. One of these Millard Ayo.
Na Nikamwona huyo Millard Ayo.
It was a picture, another thing, he took the video. Mara kwanza post picture, second video. And I saw another television, it was TBC.
Na niliona television nyingine ilikuwa ni TBC ya Tanzania.
They post this issue
Wamerusha hii taarifa
concerning Iran.
kuhusiana na Iran.
But it's katikati ya mji. The city, I saw the city, very nice city.
Kuna jiji niliona lilikuwa zuri sana.
I'm not in Iran.
Mimi siko kule Irani.
I'm not living there.
Siishi kule.
But the city I saw,
Lakini nilichokiona
God said, hii ni katikati ya mji. So Iran.
kwa ni Irani kule.
So all nations belong to Jesus.
Kwa hiyo mataifa yote ni ya Mungu.
To pray is our duty.
Kuomba ni wajibu wetu.
Praise God, hallelujah. Others, you can pray for Iran to cancel any demonic attack.
Wengine kuombea kwa ajili ya Irani, kufuta ile shambulizi ya kipepo, na wengine
And others, you can pray for Congo.
unaweza kuomba kwa ajili ya Kongo.
You know, Congo is our fellow brother there.
Unajua Kongo ni rafiki yetu
Are we together? Yes. In Africa, we are one.
na Afrika ni kitu kimoja, lazima tuombe.
We must pray. So God must remove it.
Kwa Mungu lazima aondoe hicho.
Are we together?
Tuko pamoja?
Let's cancel it. I instruct you
Nakupa maelekezo
to pray.
kuomba.
Who is going to pray? Pray for Congo.
Ukiomba kwa ajili ya Kongo, ombea kwa ajili ya Afrika pia.
Pray for Africa also. If you pray for Iran,
Kama ukiomba kwa ajili ya Irani,
pray for all world.
ombea dunia nzima.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yes.
We glorify God that He used His servant Prophet Sanga to reveal this so that we can pray against it. All glory, power, and might belongs to Jesus Christ.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.